Hujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa serikali ya mtaa wa Amani huko Buza jijini Dar es Salaam wamesema bado kuna haja ya kuimarishwa kwa ulinzi na usalama miongoni mwa wananchi, hasa kipindi hiki cha sikukuu, kutokana na hivi karibuni kutokea kwa matukio ya kihalifu katika mtaa huo. Akiongea na Kurasa leo wakati wa mkutano wa pamoja kati ya wajumbe wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani Bwana Omari Katoto amesema hali ya kiusalama bado haijakaa vizuri katika mtaa huo, na hivyo wamekutana ili kuona ni namna gani watashirikiana ili kuongeza usalama zaidi kwa wananchi.
Bwana, hali ni shwari, lakini sio shwari sana, kwa sababu kama unavyoona sikukuu, kuna tukio limetokea juzi, bado hatujajipatia mwafaka. Kwa hiyo tunaweza kusema sio shwari sana. Kwa hiyo ndio tuko kwenye mjadala ili tuweze kulitafutia namna ya kupatia mwafaka na siku ya leo. Lakini kwa vile tuko kwenye maandalizi, hatuwezi kutoa siri zote tunataka kuzifanya usiku. Lazima tujue namna ya kulinda wananchi mpaka sikukuu ikiisha, ndio tutaweza kupata mwafaka wa mambo yanayoendelea.
Kawaida siku za sikukuu huwa zina movement za watu wengi. Watu wengine wanatoka kwenye mastarehe, wanalewa na wahalifu wanapata nafasi hapo hapo ya kuweza kuingia kufanya uhalifu. Na ndio maana tumeona tujipange kwa ajili ya siku hizi za sikukuu pamoja na siku zinazofuata.
Sasa una ujumbe gani kwa wananchi wa eneo lako?
Ujumbe kwa wananchi, naomba wawe watoe ushirikiano pale wanapoona kuna dalili ambazo sio nzuri za uvunjifu wa amani, basi watoe taarifa haraka iwezekanavyo, aidha kwa mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa ama kwa vyombo vya usalama kwa haraka zaidi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Watoto 25 wamezaliwa katika kuamkia sikukuu ya Eid El Fitri katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo kati ya hao 11 ni wa kiume, ambapo hali za watoto hao na mama zao zimeelezwa kuendelea vizuri. Afisa muuguzi wa zamu katika hospitali hiyo Asha Hassani ameiambia Kurasa leo kwamba licha ya wakina mama hao kujifungua, lakini changamoto kubwa ni wingi wa wanawake wanaokwenda kujifungua, huku vitanda vikielezwa kuwa ni vichache na hivyo kusababisha kulala chini.
Wodi inazidiwa na wagonjwa kwa sababu nimeshasema kwamba kipindi hiki, yani miezi hii tunapokea wamama wengi waliojifungua, yani wanaojifungua. Kwa lazima idadi ya wagonjwa inakuwa kubwa. Lakini tunashukuru tunaendelea hivyo, tunajitahidi kuamudu, tunaongeza vitanda, vitanda vikiisha tunaweka tandika magodoro chini, wamama wanalala, basi kazi zinaendelea.
Ujumbe tunashukuru kwamba wametusaidia vizuri madokta, lakini kwamba vitanda ndio hivyo vidogo, wengine wako chini kidogo, hali imekuwa si nzuri.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi katika kata ya Yombo jijini Dar es Salaam wameonywa kutowapeleka watoto wao kwenye kumbi za starehe, huku wamiliki wa kumbi za disco wakielezwa kuacha kupiga disco toto, kwani kufanya hivyo ni kosa na serikali imekwisha piga marufuku kwa usalama wa watoto hao. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Yombo Machimbo Bwana Abdalla Kolimba amesema wao kama viongozi wa mtaa hawakubali mtu yeyote kwenda kinyume na maagizo ya serikali, na hivyo watahakikisha wanapita katika kumbi hizo ili kuchukua hatua kwa mmiliki yoyote ambaye atakuwa amekiuka maagizo hayo.
Na sisi kama serikali ya mtaa Machimbo tumejizatiti na tupo tayari kufanya msako mara kwa mara, na mmiliki wote wa kumbi wa starehe akionekana anakaidi agizo hili, basi hatua kali za kisheria zitachukulia juu yake. Kwa hiyo tunachoomba wamiliki wote watie agizo hili bila shuruti, kwa maana kwamba kwa wamiliki kumbi zao zisipige disco zote za watoto. Vile vile kwa wazazi tunaomba washerekee na watoto wao kwa amani na utulivu, waangalie watoto wasiende sehemu hatarishi. Tunatarajia sikukuu hii ilete mwanga wa maendeleo na sio majanga ndani ya mtaa wetu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.